Mambo ya kupiganisha watu, mambo ya kuibiana ng'ombe, hiyo ni mambo ya upuzi, ni mambo ya ujinga, inatuletea siasa mbaya, inaharibu sifa ya nchi yetu. Na mimi nawaomba tuungane, vile mimi niliwaeleza hapa dunia hii tutaweka askari ya kutosha, na nyinyi kama wananchi munisaidie tuhakikishe ya kwamba wale watu wanaleta maafa kati yetu, wale watu wanaendelesha ujangili na wizi wa ng'ombe tuwakomeshe, ndio watoto wetu wasome, ndio hii sifa ya dunia hii ipatikane, sifa mpya ya kupeleka taifa letu la Kenya. And I want to promise you, nataka mnisikize vizuri. Hapa tuko na wanajeshi zaidi ya 3,000. Hapa tuko na askari polisi zaidi ya 2,000. Mimi nililete baada ya uchaguzi, na hawawezi kuondoka sehemu hii mpaka amani ipatikane. Na nimesema tutajenga permanent barracks hapa. Tutakuwa tuna train wanajeshi hapa, tutakuwa tuna train polisi hapa. Na wale wanafikiri ya kwamba ati tutakuwa hapa alafu tuondoke, fikirieni tena, hatuondoki mpaka hii dunia ikae salama. Nyinyi mnanielewa? Mnisikize vizuri. Mimi sitaki mseme sikuwaambia. Hakuna askari anatoka hapa. Kazi ya askari hapa ni kuanza kujenga barabara, waanze kutusaidia kujenga shule. Mimi nimewaambia hata hapa Chemolingot wakuje waweke borehole hapa, watu wakunywe maji hii Chemolingot. Hawa wanajeshi wangu watakuja kujenga borehole hapa, tuhakikishe ya kwamba watoto wetu wanasoma, tuhakikishe ya kwamba resources ile tuko nazo katika taifa la Kenya inafaidi wananchi wa Kenya, wakianza na wenyeji hapa na kufaidi Kenya mzima. Tumeelewana Chemolingot? Yes. Tuko pamoja? Yes. Mnasema tuendelee hiyo barabara? Yes. Mimi nimefurahi sana kwamba kuna mashule ambayo ilikuwa imefungwa miaka 19. Leo katika Baringo County hizo mashule tumefungua na watoto wameanza kusoma. Na hiyo kazi itaendelea until we make sure that every learning institution in Baringo County, in Samburu, in Turkana have been opened and our children are going to school. We are going to make sure that our security agencies will remain here until we open every school and until we deal with every criminal that wants to undermine our education, our stability, our peace, and our progress.